Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Sema na Citizen, ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku ya maskani, na kama unavyojua siku ya maskani huwa tuna ndugu zetu sana, tukizingatia mawaziri na pia vile vile makatibu kutoka wizara ili kuhakikisha kwamba wanatuzungumzia kuhusiana na mipango iliyopo, na wewe Mkenya unapata fursa ya kuuliza, kuchangia kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Nafikiri si siri kwamba kila anayetembea hapa nchini Kenya anazungumzia swala zima la kazi, anazungumzia swala zima za nafasi za kazi, kwamba vipi serikali itatoa nafasi za kazi, na kuna wengine pia vile vile wana kazi lakini wanazungumzia kuhusu maslahi ya kazi zao, na kuna wengine ambao pia wanaharibu hizi fursa za kazi. Nimkaribishe katika siku ya leo katibu kutoka Wizara ya Leba ambaye si mwingine ndugu yetu Shadrack Mwadime hapa studioni. Karibu sana katika studio zetu na asante kwa kuweza kufika mapema mno katika kipindi cha Maskani, ikiwa ndio kipindi cha kwanza cha Maskani na mgeni wa kwanza mwaka 2024.
Asante sana ndugu Rashid. Nashukuru.
Karibu sana kwa kuja.
Asante, asante ndugu.
Na najua hii taarifa uko nayo kwamba Wakenya wanasema kwamba katika yale mambo walikuwa na matumaini nayo na serikali ya Kenya Kwanza ni ahadi za kutengenezwa kwa nafasi za ajira nchini Kenya. Ikiwa umekaa hapo kama makatibu, unawaambiaje wakati wengi wanatafuta nafasi hizo za ajira?
Ile ahadi ambayo tuliitoa kama serikali ya Kenya Kwanza tunazidi kuitimiza. Kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu ni mikakati ambayo tunaiweka kuhakikisha kwamba ahadi hiyo imetimizwa vile tulivyoitoa. Mikakati ni tofauti tofauti, na hata vile tunavyoendelea na mikakati hii bado tunazidi kutafuta hizo kazi, bado Wakenya wanapata hizo kazi. Kwa hivyo tunaomba subira pia tunavyoendelea, ya tumeanza, tutaendelea, Wakenya wataona ile kazi ambayo tutafanya karibuni.
Naam, na je, unaposema kwamba tunazitafuta na tunazidi kuweza kuzitafuta, kwa mtu ambaye anakutizama hivi sasa akiwa maeneo ya Lungalunga, mtu ambaye anakutizama akiwa Garbatula, akiwa wapi, ataka kujua kwamba mimi nitajuaje kwamba zipo nafasi za kazi? Kwa sababu ni swala kwamba yeye ajitafutie, na kama serikali imeweza kuzitafuta inaziweka wapi kwa Mkenya kujua kwamba haya ndio yale masuala ambayo serikali wameyachuma na hizi ndio nafasi za ajira ambazo zilizopo?
Sisi kama idara ya wafanyikazi na ujuzi, maendeleo ya ujuzi, Labor and Skills Development, tuko na website yetu.
Naam.
Pia tuko na social media accounts tofauti tofauti ambazo tunajaribu kuwaelezea Wakenya zile kazi tumepata ili waweze kuweka application zao na kupata kazi hizo. Lakini kando na hivyo, tuko na National Employment Authority website. National Employment Authority ni idara ambayo ilianzishwa ya kutafutia Wakenya kazi, sio ng'ambo peke yake, hadi hapa nchini Kenya pia na katika bara lote la Afrika, mahali ambapo kazi zinaweza kupatikana. Kwa hivyo ningeomba Wakenya waanze kuangalia website ya National Employment Authority. Hapo ndio kazi zote zinawekwa, mahali ambapo pengine umepata ujuzi fulani na umeona kazi fulani ambayo inaambatana na ujuzi wako, uweke application hiyo.
Naam, kwa ni kwamba kwa hivi sasa ukiwa hapa fursa hizo zipo kwa huo mtandao kwa Mkenya akiweza kuingia kwa sasa hivi.
Zipo, nataka kuhakikishia, hivi majuzi kama wiki moja tu iliyopita tuliweka kazi 2500 za nurses, kazi ambazo zimepatikana huko Saudi Arabia. Na kila wakati tunapopata kazi hizi basi tunaziweka kwa website ile ili Wakenya wajue. Lakini vile nilivyotaja, sio hapo peke yake, hata sisi wenyewe kama idara, kama wizara tunazidi kuziweka kwa social media, kwa sababu tunajua vijana wetu wengi wanapenda kuangalia social media, iwe ni Twitter, iwe ni Facebook, zozote zile ambazo ziko tunaziweka pale, Wakenya wajue, alafu basi kisha baadaye waweke application zao.
Na umeweza kutoa mfano mzuri katibu, na nimefurahi kwamba kusema kwamba zipo nafasi za kazi ambazo zipo katika mtandao. Ukienda ukaingia kwa NEMIS kama sikosei, ndio hapo unapozungumzia kwamba unaweza ukapata nafasi hizo, na pia katika mitandao ya kijamii ya wizara husika ya leba na unaweza kupata nafasi za kazi. Lakini kuna kitu ambacho kipo ni kwamba kuna ile dhana nataka uweze kuitakasa kwamba zinapokuwa zimewekwa huwa tayari shakabidhiwa watu. Kuna dhana nakwambia kwamba ukiona jambo lote la serikali limewekwa paruanja, Walishafanyiwa kazi. Je, ni formality ya kwamba tuliweka nafasi za wahudumu 2500 ama ni kweli kwamba huwa nafasi zile 2500 ziko wazi na ni za kila Mkenya atakayebahatika kuchukua?
Nafasi zile ziko wazi, ndugu yangu Rashid. Nataka nitoe mfano tu kwa zile 2500 ambazo nimezitaja, zile kazi 2500 ambazo ziko kwa wakati huu. Kufikia sasa ni kama watu 700 ambao wameweka application yao, na wengi zaidi wanazidi kuweka application zao. Sasa ukiangalia huyo tu kama mfano mmoja, jamani, kweli hizo kazi tulikuwa tumezipanga tayari na kuwekea watu wengine ili tuwahadae wa Kenya? Hapana, ziko kwa wakati huu, ziko na tunaomba waweze kuweka application hizo, na hatuangalii ni mtu anatoka kabila gani, anatoka sehemu gani ya nchi hii ya Kenya. Ni watu wa tabaka mbali mbali, mradi umeweza kupata zile qualifications ambazo zimewekwa huko, zile requirements ambazo zimewekwa huko, weka application yako.
Weza kuweka application. Kwa sasa hivi ni kwamba kuna wengi ambao wana kazi hapa nchini Kenya, katibu, na mategemeo yao ni serikali iweze kubuni nafasi za kazi kwa njia moja ama nyingine, wapate ajira, wasukume gurudumu la maisha ikiwa uchumi bado haujaimarika kama wanavyotaka. Kimtazamo wako kama katibu katika Wizara ya Leba, tukitoa ahadi mathalan ya mwezi ama ya miezi 6 ama ya mwaka, ni idadi gani ambayo itakuwa imeweza kufikiwa na serikali ambao mtaona kwamba hapo mtakuwa mmeanza kukidhi mahitaji ya Wakenya ambao hawana kazi? Kwa sababu hata tukisema sasa kwamba mmetengeza nafasi za kazi 6,000 ama 100,000, bado Mkenya anasema kwamba hizo nafasi bado ni chache mno. Kwa nyinyi, kwa makadirio yenu, pengine baada ya mwezi ama miezi miwili huwa mmepata nafasi ngapi ambazo mnaweza sema kwamba kwa mwezi huu, kwa takwimu tu, kila mwezi Wakenya kadhaa huwa wameajiriwa?
Kazi ambazo tunatafuta sio nchini peke yake, hadi mahali nafasi zinapatikana huko ng'ambo. Niseme namna hii, ukiangalia population ya wale ya watu ambao wanatoka Uingereza, wale ambao wanatoka sehemu tunaziita Western Europe, hata Eastern Europe, ukiangalia population yao wako na wazee zaidi kuliko vijana. Kwa hivyo ni population ya wazee na wanazidi kuzeeka hivyo. Population ya Kenya na ya Afrika ni ya vijana, kwa sababu asilimia 65 ya population yetu, wananchi wetu wa Kenya ni vijana, wale ambao wako chini ya miaka 35. Kwa hivyo nafasi zinapatikana nyingi huko. Wengi wa huko sehemu za Uingereza na Europe wamekuwa wakija kutuelezea kwamba kazi ziko, ni Wakenya tu watayarishe ili waweze kupata kazi hizi. Nipatie mfano kama Ujerumani, tunaambiwa kuna kazi karibu 250,000. Haya, ukienda nchi kama ya Serbia huko Eastern Europe 30,000. Ukienda Russia karibu kazi 100,000. Kwa hivyo kazi zinazidi kufunguka kila mahali. Hapa nchini Kenya kile ambacho tunajaribu kufanya, na nimeona hata ulilitaja hapo mbeleni, hizi nyumba za bei nafuu ambazo tunazijenga, vijana wetu pia wanapata kazi pale za kujenga, iwe ni electrical engineer, iwe ni mtu ambaye amefanya quantity survey, ni mtu ambaye amefanya kazi zozote zingine, plumbing na kadhalika, masonry na kadhalika, wanaweza kupata kazi. Kwa hivyo tukiangalia estimate yetu, tunaweza kupata kazi hapa nchini pamoja na huko ng'ambo hata karibu milioni 1 kwa mwaka mmoja.
Milioni 1 kwa mwaka, lakini ni mipango tu kwamba iweze kuimarishwa. Na tukichukua nafasi kama pengine hizi nafasi 250,000 za Ujerumani, ni swala ambalo lishaanza kufanyiwa kazi, na ni kazi aina gani? Kwa sababu panakuja mjadala kwamba isiwe tu kazi tumepeleka kina Rashid, lakini baadaye kina Rashid wanachofanyiwa upande wa pili inakuwa hakiendi, labda pengine kwa misingi yao ya kidini ama maadili yao na hali kadhalika. Je, nafasi za kazi ambazo zikiwa zimetolewa kama mfano ni Urusi, nafasi 100,000 za kazi zikija, wanajua nyinyi kama wizara kwamba hawa wanakwenda kufanya kitu fulani na maslahi yao yakoje?
Nafikiri hapo mbeleni kile ambacho serikali ilikuwa inafanya ni kusaidia watu wapate zile kazi ambazo naweza kusema ni kazi duni, ni kazi ambazo hazina mshahara mkubwa, ya? Lakini kwa wakati huu lengo letu ni kusaidia wale ambao wamesoma, wako na vyeti vyao, wako na qualifications zao, wapate kazi nzuri huko ng'ambo. Kwa mfano Ujerumani tayari tumeanza mikakati ya kuhakikisha kwamba tumesign, tumetia sahihi ile inayoitwa Bilateral Labor Agreement, which ni kama a legal document ambayo tunaweka sahihi kati yetu na Ujerumani kuhakikisha kwamba zile kazi wametupatia ahadi kweli wa Kenya wataweza kuzipata. Kazi ambayo Ujerumani wametueleza kwa wakati huu ni kazi za ICT za mtandao, na vijana wetu wengi wana ufahamu na maarifa mengi kuhusiana na mambo ya IT, Information Technology.
Unafahamu
Wametuelezea kuna kazi za industries ambazo vijana wetu wataweza kupata. Lakini kando na hivyo pia kuna zile kazi zingine za kutumia mkono kwa wale pengine hawajafika secondary ama hawajaenda wakafika university, waweze kupata kazi zile za kuzungusha pengine ni items ambazo unazitoa kutoka kwa industry kupeleka kwa manyumba. The way it is, hata kwa internet unaweza ku request for a particular product or a particular item na basi ikaweza kuletwa. So hao watakuwa wanatumika pengine wakitumia baiskeli ama bodaboda ama pengine magari ili waweze kupeleka vyombo vile ama bidhaa zile mahali ambapo zinahitajika.
bidhaa ambazo tumeagiza
Kwa hivyo ni kazi za hali ya juu pamoja na kazi zingine za wale ambao hawajasoma sana, basi na hao pia waweze kufaidika. Bilateral Labor Agreement huhakikisha ni mshahara wa kiasi gani ambao Mkenya ataweza kupata katika nchi ile ambayo ameenda kufanya kazi. Kwa hivyo tuko na mikakati na Ujerumani kuhakikisha kwamba tumeweka sahihi ile bilateral labor agreement kufikia June mwaka huu. Na hata waziri wetu Florence Bore ataelekea Ujerumani mwezi huu unaofuata Februari, ili aweze kukutana na mwenzake wa masuala ya leba huko Ujerumani ili waeke mikakati hiyo kuhakikisha kwamba June mwaka huu kidole kimewekwa kwa bilateral labor agreement.
kuona kwamba na tukipata makubaliano yao ya mwezi Juni ni kwamba hawa wenzetu 250,000 watakuwa ndio wanaanza majukumu ya utekelezaji wa kazi zao.
Kweli kabisa.
Na je, kuna watu, manake tunakwenda kazi wakati mwingine kuna mikataba hii ambayo inawekwa ya kulinda maslahi ya wafanyikazi na kanuni zao za wafanyikazi, lakini kuna mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu ambao wakati mwingine hutendeka, na pale unakuta walio kule wanakosa pahali pa kukimbilia. Katika mikataba ambayo mnaiweka, mmeweka kipi ama mmeweka nani ambaye unajua kwamba likinifika la kunifika zuri ama baya, na mahali ambapo naweza kwenda na nikasaidika?
Kwanza niseme kwamba ile mikataba ambayo tunaweka bilateral labor agreements, they are human rights based, zinaangalia maslahi ya Mkenya akiwa huko nje, na tumetia mkazo jambo hilo. So kile ambacho tunafanya kwa wakati huu kuhakikisha usalama wa Mkenya anapofanya kazi huko ng'ambo, tumetoa toll free number, namba ambayo huwezi kulipa chochote kuweza kupiga simu huko huko ng'ambo. Umepata shida fulani, unaweza kutumia hiyo toll free number kuweza kueleza serikali, kwa sababu tukijua kwamba uko mahali fulani na uko na shida fulani, basi tutaweza kuwafikiana na embassy zetu ambazo ziko huko ng'ambo, na wakaweza basi kumfikia yule Mkenya ambaye ako na shida. Ama hata kando na hivyo, tukiwa hapa hapa Kenya, tutaweka mikakati fulani ili tuweze kumsaidia huyo Mkenya ambaye amepata shida hiyo. Lakini kando na hivyo,
Hii namba ipo tayari.
hii namba iko.
Naam. Kwa faida ya mtazamaji, na utaniruhusu baadaye tutaweza kuiweka hewani kwa sababu kuna wengine tayari wajua wanafanya kazi mataifa mengine.
Ehe. Kweli.
Kwa hiyo tukiendelea tukichukua mapumziko tutaweka katika runinga ili waiweke kama akiba. Hatuombi mabaya yafanyike, lakini kama utakuwa na tatizo lolote ili waweze kusaidika. Kwa hiyo baadaye nitaichukua namba tuweke hewani kwa faida ya sisi ambao tuna ndugu zetu, pia tuihifadhi. Ukisikia kama mtu ana shida, una fursa kuwasiliana na wizara husika, wawasiliane na ubalozi wa nchi ile husika ili yule mhusika aweze kusaidika.
Kweli.
Naam.
Kwa hivyo kando na hiyo nambari ambayo tumeiweka, ukiangalia ile bill, Labor Migration Management Bill ambayo tuko nayo kwa wakati huu iko kwa Attorney General. Tunataka kutengeneza a fund, yaani pesa ziwe zinawekwa kando na kutakuwa na taasisi fulani ambayo itakuwa inasimamia pesa hizi.
Ili kuhakikisha Mkenya akipata shida huko nchi ya ng'ambo, hana tikiti, hana fedha ya kununua tikiti ya ndege ili aweze kurudi Kenya, basi pesa zitakuwa zinatoka pale. Akiwa na familia yake pia wote waweze kusafirishwa warudishwe Kenya. Na kando
Hiyo katibu, unazungumza mambo mazuri ambayo yameweza kuhangaisha watu wengi miaka nenda miaka rudi.
kweli,
Hii ni mipango ambayo ishazalishwa ama ni mipango ambayo bado?
hii ni mipango ambayo tumeweka kwa wakati huu, bado hiyo sheria haijapitishwa bunge, lakini mnapo itakapopitishwa bunge, basi fedha hizo zitaanza kuwekwa kando ili ziweze kutumika katika hali ambayo pengine Mkenya
Naam. Kwa kipindi ambacho serikali inasema kwamba inapitia wakati mgumu, unadhani kwamba fedha hizo zitapatikana ama itakuwa tuna sheria ambayo sheria ipo lakini uwezo haupo?
zitapatikana. Pesa zenyewe, asilimia kidogo ya mshahara ya yule Mkenya ambaye atakuwa anafanya kazi huko ng'ambo pia itakuwa inaingia hapo. Kwa hivyo it's a welfare fund ambao tunatengeneza. Kando na ile ambayo serikali itaweka, pia yule Mkenya ambaye anafanya kazi atachangia.
Kwa kwamba kutakuwa kuna pesa fulani za serikali ambazo zitakuwa ziko katika hiyo hazina, tuchukue kama ni hazina ama akiba, alafu baadaye kuna pesa za kila ambaye atakuwa anaajiriwa nje ya nchi, kutoka kuna ada fulani ambayo inakatwa moja kwa moja kuingizwa katika hiyo hazina.
Ndio.
Sasa yule atajiuliza swali moja, mfano nimeweza kuweka shilingi 2 ama 3 ya mshahara wangu, alafu nimemaliza miaka yangu mitatu ya kuhudumu, labda narudi nyumbani ni nishaachana na kazi. Je, hela ile inakuwaje? Imeenda na maji ama mimi kama mfanyikazi naweza rudishiwa hela yangu?
Hela ile ni kama insurance. Ni kama insurance ambayo tunaweka.
Naam.
Na ni kiasi kidogo sana ambayo Mkenya anafanya kazi huko nje ataweza kukatwa kwa mshahara wake, na haitakuwa lazima. Ni yule tu ambaye anajiona ni vyema aweze kuweka pesa yake pale. Secondly, kwa sababu ni welfare fund. Kama vile tuko na NSSF ambayo pia inaweza kutumia pesa zile kuweka investments katika investment packages tofauti tofauti. Vile vile ile welfare fund itaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo yule Mkenya ambaye anafanya kazi huko ng'ambo akirudi hapa atakuwa amewekewa mikakati fulani ya kumsaidia zile pesa ameweza kupata, basi akaweza kuziinvest, na tutakuwa tunatumia hiyo welfare fund kufanya hivyo. Ni mashamba pengine amenunuliwa mahali fulani, akija aweze kujenga, ama chochote kile ambacho kitaonekana ni vyema kumsaidia Mkenya huyu akipata pesa zile, na ni pesa ambazo ni foreign exchange, ni foreign currency, ni pesa za ng'ambo, ataweza kuzitumia hapa basi kuweka investment yake.
Na bila shaka ni mipango ambayo bado ndio yanasema kwamba tukisubiri bunge kama litaweza kupitisha na kuweza kuwa sheria, ni baadhi ya yale mambo ambayo yatakuwa mazuri. Amesema kwamba likipatikana tatizo katika nchi ile ya muhusika, basi ana fursa na uwezo, hana uwezo akawa analetwa nyumbani, yuko hai hayuko hai, na pia maslahi mengine atakuwa anaweza kuzingatiwa na ana akiba ambayo itakuwa inawekwa hapa ndani ambayo itakuwa inamsaidia pia katika miradi mingine ambayo serikali itakuwa imeamua kuweza kuwekeza hapo ndani, hata yeye atafaidika kwa njia moja ama nyingine. Tuje katika hili donda sugu, maanake mna mipango ya siku za baadaye, inaweza kuwa kesho, kesho kutwa, tukisubiri mambo yatakavyokuwa katika bunge letu la kitaifa, huku tukiwasihi viongozi wafanyie kazi mswada huo ili uwe sheria. Lakini kuna donda sugu ambalo limekuwa miaka nenda miaka rudi sana katika milki za Kiarabu, ambapo kila kukicha kuna taarifa njema ambazo ukitembea mitaani mimi wanaambiwa kwamba ujenzi fulani wa mtu fulani ni ule wa Shadrack ako Uarabuni, shamba hili la Shadrack ako Uarabuni, ama wale wako chuo kikuu wanafundishwa na Shadrack.
Kweli.
Na pia utafika utambua kaburi hili labda pengine ni la Rashid aliyeaga dunia Uarabuni, ama yule ni mlemavu alifanywa hivi Uarabuni, ama mwingine pia hajulikani alipo. Kwa hiyo ni mseto wa mambo, mengine mazuri, mengine mabaya. Lakini kwa Mkenya yeyote ukimwona hivi sasa huwa na ile imani ya kwamba kuna uoga fulani kwa taifa letu la Kenya kutaka haki kwa wafanyikazi wetu Saudia, kwa sababu tunategemea Saudia kutupa nafasi za kazi.
Kweli.
Je, hiyo ndio hali ilivyo? Na kama hali iko hivyo, hawa wanaenda Saudia watatetewa na nani?
Kwanza nikueleze Rashid, yale mazuri ambayo tumeyapata kutoka Saudia ni mengi zaidi kuliko yale ambayo yametupatia majonzi. Wakenya ambao wako huko Saudia ni zaidi ya 700,000. Tuko na shuhuda nyingi za Wakenya ambao wameenda pale, wamefanya kazi, wamerudi nyumbani, wametumia pesa hizo kwa kujenga manyumba yao, wengine kupata kazi kubwa kubwa.
Let me surprise you. Yeah. Mmoja wa waziri wetu ambaye yuko kwa serikali yetu alikuwa anafanya kazi Saudia kwa the financial sector.
Naam.
Na akapata pesa nyingi huko, akaja akafanya siasa, amekuwa kwa siasa, kwa wakati huu ni waziri na anaendelea vyema. Kwa hivyo kuna shuhuda nyingi za Wakenya ambao wamefanya kazi huko Saudia na wakaweza kufaulu. Kile ambacho kimekuwa kikifanyika, na ndio kwa maana tuliona ni vyema tuje tuwajuze Wakenya, ni kwamba kuna Wakenya wengi wamekuwa wakidanganywa hata ni jinsi gani ambao wanaelekea huko Saudia. Kuna recruitment agencies, rogue recruitment agencies. Kuna wengine ambao ni criminals. Actually ni watu ambao wametafuta tu nafasi ya kuwasumbua Wakenya na kuwaletea maafa kwa maisha yao. Unachukuliwa, unaambiwa unapelekwa huko Saudia, hakuna kazi ambayo imepatikana. Unafika huko Saudia, unaanza kutapatapa kila mahali ukitafuta kazi, unanaswa. Na sasa basi yule ambaye amekuchukua anajua huna makaratasi, hakukuwa kumefanyika attestation ya kutosha hapa nchini Kenya kuangalia kama kweli kazi hile iko ama haiko. Huyo ni mtu ambaye ataanza kupata shida huko Saudia. Na si hata Saudia peke yake, tumeona wengine wamedanganywa, wameenda Canada, tunawaona wanaanza kuwa ni watu wa kuombaomba huko kwa miji mikubwa mikubwa, manake kazi ambao walihaidiwa na walitoa pesa nyingi haijapatikana pale. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya kwanza, vile nilivyotaja, ni bilateral labor agreement, mkataba fulani na Saudia. Tukubaliane kwamba wafanyikazi wetu wakija, wakienda nchi yao watakuwa wanapata mshahara wa kiasi gani, human rights, haki zao zitakuwa zinaonekana vipi, wakipata shida itakuwaje, pengine waweze kurudishwa nchini. Mikataba hiyo na wakitumia recruitment agencies ambazo ni halali, ambazo zimekuwa vetted, ambazo ziko kwa website yetu ya National Employment Agency. Na ndio kwa maana nataka niwaonye Wakenya, kwa sababu mtu akikufuata kuambia kwamba niko na kazi Arabuni, Saudia, na pengine anasema recruitment agency inaitwa Rashid ama Shadrack.
Naam.
Enda kwa website uhakikishe kama kweli hii recruitment agency inaitwa Shadrack iko ama haiko. Kuna zile ambazo zilikuweko hapo mbeleni ambazo tulikuja kugundua anafanya ukora. Ukiangalia kwa website they are all in red, lakini zile ambazo ziko na wino mweusi, black, ni zile ambazo tumezivet na ziko sawa sawa. Kwa hivyo mtu akikufuata akwambie kwamba kuna kazi Saudia, toa pesa fulani ili uweze kupata kazi hiyo, enda kwa website kwanza, uliza huko. Simu pia ziko za National Employment Agency ambazo tutazitaja hapa, pengine mtu akitaka kuuliza maswali fulani aulize aweze kujua. Usiende Saudia kwa kudanganywa na mkora, manake kuna wakora nchi zote, na ukifika pale hata ule mshahara pengine ambao umeambiwa utapatiwa hutapata, na maisha yako yatakuwa hatarini.
Na tutaweza kudhibiti vipi? Kwa sababu ni ukweli kwamba ukiingia katika mtandao utakuta kwamba zilizo ambazo zimewekwa kwa wino mwekundu ndizo zile ambazo haziruhusiwi kwa kutekeleza majukumu kwa sababu moja ama nyingine, alafu ambazo zina wino mweusi ndio zimeweza kuruhusiwa.
Zimewekwa kando
Lakini utastaajabu kwamba kuna baadhi ambao wana wino mwekundu lakini bado wanaendeleza majukumu yao. Je, mtafanyaje katika zile asasi ambazo zinatekeleza hii process kuhakikisha kwamba mnaweka sheria madhubuti kwamba hawa hawawezi tena kuchukua watu na kuwasafirisha nje ya nchi?
Tunafanya kazi pamoja na polisi, idara ya CID, tunafanya pia kazi na idara ya ujasusi, ambao wanaweza kugundua ni kazi gani duni ambao hizi rogue recruitment agencies zinafanya, na tutaanza kuwapeleka kotini karibuni.
Kotini karibuni. Na kuna swala ambalo limeweza kuibuka baada ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliingia madarakani ikasema kwamba itaweza kuangalia ile orodha na ipige msasa na kuangalia kwamba ni wapi ambao wanakidhi vile vigezo vilivyopo kufanya kazi na wengine mawakala ambao ni bandia ama labda pengine hawajatii masharti waweze kukaa kando. Lakini baadhi ya mawakala wanakuambia kwamba hii ni biashara ya mabilioni. Na unakuta kwamba kuna wengine wako kwenye nyekundu si kwa sababu hawastahili, lakini kwa sababu wamewekwa kule kwa ushindani wa wale ambao wako katika weusi.
La, sio kweli.
Sijui kama unanielewa.
Sio kweli kabisa, nakuelewa.
Nataka tu maana tuweke wazi, maana ni vizuri wakati mwingine kuainisha na tuweza kujua kwamba tunasema kwamba hata wale ambao wapo katika weusi, kuna wengine wako katika wekundu wanastahili kuwa katika uweusi, lakini kwa sababu ni biashara yenye pesa, sio ya wengi, ni wachache. Je, tunasema kwamba hilo ulikutana nalo katika afisi hiyo ama hujakutana nalo katika afisi hiyo?
Hilo ni swala ambalo pengine tunaweza kusema kwa undani sana. It's based on rumors. Hakuna ukweli ndani yake. Manake Nimelisikia kweli, nimelisikia.
Lakini ushalisikia?
Nimesikia likitajwa hapa na pale.
Naam.
The vetting process ambayo tuko nayo kwa wakati huu haifanywi na idara moja. Inafanywa na idara kadhaa. Inafanywa na idara yangu, inafanywa na idara ya polisi, idara hata ya ujasusi iko pale, idara ya NEA iko huko ndani. Kwa hivyo mtu akisema kweli ametengwa kimakusudi kwa sababu pengine kuna ushindani na kampuni zingine, si ukweli. Na pia nimekuwa wazi kwa ofisi yangu. Mimi mwenyewe nimefanya mkutano na hizi PRAs, Private Recruitment Agencies, juzi juzi kama wiki moja iliyopita, tukakutana nao wote na kunipatia malalamiko yao. Ofisi yangu iko wazi na nimewaeleza kabisa kwamba ofisi yangu iko wazi. Mimi mwenyewe nikatangaza kwamba sitawahi kuingia kwa biashara hiyo, kwa sababu nikiingia kwa biashara hiyo basi I'll not be an independent umpire. Sitaweza kuhakikisha kwamba haki zao zimewekwa vile ilivyo. Na nikawaelezea kwa wakati wowote wakiwa na shida fulani, wakiona pengine haki zao zimenyanyaswa kama wafanyabiashara, waweze kutuletea habari hizo. Nimekuwa na mikutano na association zote, niliwaita tukaketi nazo na tukaketi nao wote na tukaongea. Kwa hivyo vile mimi ninavyoona mpaka sasa sijapata malalamiko yote ya mtu ambaye amenieleza kwamba aliwekwa kwa wino mwekundu kwa sababu pengine kuna ushindani na kampuni fulani na ameshindwa kabisa basi kuingia kwa ile orodha ya wale ambao wako kwa wino mweusi. Sijapata malalamiko yoyote ama hata moja kuhusiana na jambo hilo.
Kuweza kuona kwamba umeweza kuhakikisha kwamba kuna uwazi na kuna haki ambayo inaweza kusimama.
Kweli.
Na tuna visa wakati unaendelea na hii mipango na labda pengine kumfaidisha Mkenya. Kuna mipango ambayo mnaweka katika vile vikao ambavyo mnakaa na serikali za milki ya Kiarabu, mfano kama kule Saudia kwa hivi sasa, Shadrack, mmefikia wapi kuhakikisha kwamba yale makubaliano yanatiwa sahihi na haki kulindwa na kuwe na usawa? Ni process ambayo ndio inaanza, ni process ambayo imefikia wapi? Kwa sababu tunapokuwa tunazungumza kuna wengi hapa wanakuambia kwamba kuna ndugu yangu ako hivi Saudia, kuna ndugu yangu ako hivi Saudia. Nataka nizungumzie mkataba kabla kuzungumzia umuhimu wa mabalozi walio katika nchi ile, kwa sababu wakati mwingine nasikitisha mtu hata anaanza kulalamika wiki ya kwanza, wiki ya pili, mpaka anakuja kupoteza maisha. Ilhali taarifa imetufikia sisi nchini Kenya, tumeona mitandaoni kuna mabalozi katika nchi zile, lakini hakuna ambacho kinafanyika.
Kuhusiana na ile mikakati ambayo tumeiweka, tulianza mazungumzo na serikali ya Saudia kuanzia August mwezi wa 8 mwaka uliopita. Tumekuwa tukiendelea na mazungumzo hayo, na shabaha ilikuwa tuangalie ule mkataba ambao umekuwa hapo mbeleni, ni jinsi gani unaweza kubadilishwa ili haki za Mkenya zikaweza kuhakikishwa na mkataba ule. Kwa hivyo tumekuwa na mazungumzo na hao wiki mbili zilizopita kabla tu tuende Christmas. Maafisa wa serikali kutoka Saudia walifika nchini kwetu na tukawa na mazungumzo kwa siku 3 tukiangalia ule mkataba vile ulivyo na ni jinsi gani tutahakikisha haki za watu wetu. Kwa hivyo tayari hatusemi tu kwamba tutaanza mipango hiyo, mipango hiyo yako tayari yakiendelea, na ikiwezekana pengine mwaka huu huu tutaweza kuweka sahihi mkataba huu mpya, sio ule ambao ulikuweko hapo zamani na ambao pengine uliwaletea Wakenya shida, lakini ule mpya. Na huu mpya ambao tutaweka kidole na kukubaliana na Saudia, serikali ya Saudia, sio tu kwa wafanye kazi wa nyumba, hapana. Hata zile kazi kubwa kubwa za mainjinia, nimetaja tu kwa wakati huu kwamba kuna nurses pia ambao tunawapeleka huko, na kazi zingine kubwa kubwa ambazo zitaweza kupatikana huko.
Unapokuwa unazungumza ni Kinanikujia katika fikra ni kwamba Saudia imeweza kuonesha nia ya kurekebisha pale palipo na tatizo.
Kweli.
Na ndio maana mmeanzia ule mkataba walionao kuweza kuangalia mapungufu yaliyopo na kuweza kuboresha. Ni kipindi cha subiri, tunasubiri, yani ni kipindi cha kusubiri kuweza kuona. Wakati tunasubiri, wewe kama katibu umeweka kikao na balozi aliyekule na kuweza kujua watu wanasaidika vipi, kwa sababu sasa hii na imani wewe mwenyewe ukosi jumbe 3-4 za mtu unayemjua usimjua ambaye anahangaika Saudia.
Kweli.
Visa vimepungua, lakini vipo baadhi ambavyo vinaweza kuendelea. Sasa cha kustaajabisha ni kwamba kama anataabika kule, mtetezi wake anakuwa nani? Wakati anayetaabika ana balozi anayewakilisha nchi ya Kenya katika nchi ile.
Kama mnavyofahamu, kuna mabalozi wengi ambao wameapishwa na rais wetu juzi juzi kuanza kufanya kazi huko nchi za ng'ambo. Saudia iko na balozi mpya. Na tuliketi naye, alikuja kwa ofisi yetu tukaketi naye, kwa sababu huko Saudia kile ambacho tunatafuta zaidi ni kazi, na kuna masuala mengine pia ambayo tunatafuta kama serikali, lakini zaidi kile ambacho tunakipatia kipaumbele ni kazi. Tuliketi naye na kumwelezea na kukubaliana naye ni jinsi gani basi ataweza kutusaidia wakati atakapoenda kuchukua wadhifa huko Riyadh. Lakini kando na hivyo, tuko na wale tunawaita labor attaches, ambaye kazi yake ni kuangalia maswala ya Wakenya wakati wanafanya kazi huko nchi ya ng'ambo. Tuko na labor attaché wetu ambayo yuko huko Riyadh. Tumepeana mapendekezo kwa serikali na hata kwa cabinet. Ni vile tu tunangojea fedha za serikali basi ziweze kupeanwa, ikiwezekana pengine mwaka unaofuata wa fedha, financial year ambayo itaanza kuanzia Julai mwezi wa 7, tuongeze labor attaches huko Saudia, kwa sababu Wakenya hawafanyi kazi huko Riyadh peke yake. Kuna sehemu tofauti tofauti zingine ambao wanafanya kazi. Basi tuhakikishe kwamba labor attaches waweze kujua ni Wakenya kiasi gani ambao wako kwa mji fulani. Kile ambacho tunawaelezea Wakenya wanapofika Saudia, kitu cha kwanza ni kwenda kwa ubalozi wetu ili waweze kuwekwa kwa register yao. Balozi yetu ambayo iko huko Riyadh wafahamu kwamba kuna Mkenya anaitwa Shadrack, kuna Mkenya anaitwa Rashid ambaye ameenda kwa mji fulani kufanya kazi fulani. The location must be determined. Na pia contact zake mahali ambapo ako. Na pia na hao wachukue contact za labor attaché wetu ambayo yuko huko, kwa sababu kazi yake ni moja tu, kuangalia maswala ya Wakenya ambao wanafanya kazi huko Saudia.
Na mtazamaji, nafikiri ni mengi tutaweza kuyazungumza baada ya muda usiokuwa mrefu, na pia kuna nambari ya simu tutakuwa tunawapa ili iwasaidie kwa wale walio hapa nchini Kenya ambao una ndugu na jamaa na marafiki, hifadhi hiyo namba itakuwa na kusaidia. Na kwa wale ambao wako kule labda pengine wako kazi hivi sasa waangalii runinga, unaweza kumtumia pia ukamwambia kwamba kuna namba fulani fulani. Na pia nafikiri wakati umefika, au leba atachizi wale ambao wako kule pia namba zao zinatolewa paruanja ili walio kule nje wajue. Maanake kuna wengine washatangulia, kwa hiyo na wako kazi, ni vigumu kutoka kazini kwenda hadi katika afisi ya ubalozi kupata nambari yake. Pia zikitolewa zitakuwa zinawasaidia. Lakini ushawahi kujiuliza swali Shadrack PS kwamba mbona shida ni Saudia sana kuliko mataifa mengine ya Kiarabu? Nataka tu uje unijibu hilo baada ya muda usio kwa mrefu. Tuchukue mapumziko mafupi, maana kuna watu ambao wako Qatar, wako wapi, ambao ukiangalia na kuambia kule mambo si mabaya vile kama Saudia. Mbona Saudia sio mahali pengine katika milki za Kiarabu? Shida ni kwetu, shida ni kwao, shida ni mkataba ambayo tulitia sahihi katika hizi nchi mbili. Tarudi na mengi baada ya muda usio kwa mrefu.